Ndugu zangu, wana nia njema pamoja na chama chetu, jambo hili linalofanyika ni jambo kubwa, hasa kwa mheshimiwa diwani. Wakati mwingine tukipata nafasi za uongozi kuna kujisahau. Inawezekana baada ya uchaguzi ukawabize na mambo mengine, ukashindwa kuwaita wenzako angalau kwa uchache wao, ukatoa neno la shukrani. Wakati mwingine hilo pia mbele ya safari huwaga kikwazo, kwa sababu umeshindwa tu kusema neno asanteni na shukuru. Kwa hiyo nikupongeze, Mwenyezi Mungu amekuwezesha, Mwenyezi Mungu amekukumbusha kusema neno la asanteni na washukuru sana. Ni jambo kubwa sana kuliko chochote kile. Neno la shukrani ni jambo kubwa sana. Kama alivyosema diwani mstaafu, nafasi hizi anatoa Mwenyezi Mungu, na tunapopata nafasi hizi tunatakiwa tuwatumikie wenzetu. Hatuwezi kuwatumikia kwa mafungu, hatuwezi kuwatumikia kwa upendeleo. Tunatakiwa tuwatumikie na tupeleke miradi kwenye uhitaji. Sasa kwa nia njema hakuna namna, kwa sababu nia njema ni kata ya pili kwenye halmashauri yetu ya mji wa Bagamoyo kuwa ina idadi kubwa ya watu wengi. Hongereni sana na katika hilo, mmejitahidi au mnajitahidi, mambo yenu mazuri. Sasa awamu ikipita mnafurahia yale, kama palikuwa na changamoto ndio sehemu ya uongozi. Lakini awamu mpya, hata kama ni wewe umechaguliwa, ni mimi hapa nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo leo nikija, maana yake hii ni awamu mpya ya uongozi. Kwa lazima utafute changamoto mpya na lazima uache alama mpya ya uongozi, kwamba ndani ya nafasi yangu ya uongozi nimefanya 1, 2, 3. Ndio maana diwani wenu juzi kanita, nikaja kule Nia Njema, anasema anataka kujenga hostel. Ni sehemu ya alama, sababu kama madarasa tumeambiwa mpaka ya reserve yapo. Sasa lazima kitafutwe kitu ambacho kwa sasa hakipo, na kitu ambacho hatunacho kwa sasa ni hostel. Kitu ambacho hatunacho kwa sasa ni kituo cha afya. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tunakuwa nayo. Na nimeambiwa pengine jana, si leo, greda linaenda. Sisi boy. Sasa mkishakuwa na maeneo kama hayo, halmashauri itajitahidi kuhakikisha inawaunga mkono. Lakini kubwa zaidi, ili tufanikiwe yote haya ni ushirikiano. Ndio siri pekee. Hata hiyo matimbo yanayotajwa kwamba anatoka mwenyekiti wa halmashauri imefanya vizuri, inafanya vizuri, ni ushirikiano. Ushirikiano mwape viongozi wetu ambao tumewachagua, diwani, mwenye viti, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa CCM wa kata, lazima muwe timu moja ili katika kuhakikisha mnasukuma mbele gurudumu la maendeleo. Bagamoyo inafunguka. Bagamoyo tumejipanga. Tunayo miradi mikubwa. Kwa mfano pale bandarini, tunajenga gati. Kwa maana meli za Zanzibar kutakuwa sasa Zanzibar tu Bagamoyo. Tumewapa ardhi ile TPA na wanailipa fidia halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Watachukua eneo lile na muda sio mrefu kazi hiyo itaanza. Sasa pakiwa na gati pale, watu wa Bunju, watu wa Ununio hawawezi kwenda posta kupanda meli kwenda Zanzibar. Watakuja Bagamoyo kupanda meli kwenda wapi? Zanzibar. Lakini hata utalii, mimi nilipata nafasi na kibali cha Mungu kwenda Zanzibar.